Nataka kutengeneza shades za watu wote, sote tuna ngozi na sote tunataka foundation. Nimekaa kama nimetumia Flormar. Ah bwana wewe, nimekaa expensive. Nataka kujua nimetumia products zangu Flormar na nadhani nini kuhusu hizi products. Endeleeni kutizama video. Sawa, natizameni video yote kwa sababu muone kila kitu nilichoona. Nimetumia eyeshadow, nimetumia highlighter, nimetumia blush, nimetumia lipstick, nimetumia lip gloss, nimetumia mascara, nimetumia eyeliner, nimetumia kila kitu. Kila kitu Flormar. Sawa. Mpaka foundation, mpaka concealer. Mnaonaje? Nimekaaje? Msifanye mchezo na Flormar. Bye. I hope mta enjoy video. Let's get into it. Haya, sasa masiku habari yenu. Sasa tuanze. Look at this, look at this. Kwa hiyo kwa ajili yenu tu nimetazama Flormar pale, nimetafuta vitu vya kununua nije kuwaonyesha, you know? Kwa sababu Flormar ni duka liko Mlimani City and liko Msasani Mall. Sawa? Kwa kama hivi vitu mmevipenda, mimi nimevipenda, nitakwambieni kama ni vizuri au vipi, alafu kama mnataka mnaweza kwenda kununua. Yeah. Haraka haraka yani. Ninapoongelea mimi kwenye video zangu vingi vinapatikana hapa Tanzania. Sio kama havipatikani, unaweza kununua, lakini unaweza kununua kwa sababu hamna maduka yake. Unaweza kwenda kununua Instagram, okay? Wanauza Instagram, lakini unaagiza alafu inachukua sijui wiki 3 kufika, sijui nini, sijui nini. Mimi mwenyewe huwa nachoka, unajua. Lakini vitu hivi hapa ni rahisi, unaenda tu zako pale Flormar unanunua. Kwa hiyo nimeamua, yani nilikuwa nataka siku nyingi nitengeneze hii video niwaonyeshe vitu vilikuwa vinaweza kupatikana hapa Tanzania. Sio tu Flormar, nitaenda sehemu nyingi. Okay? Kidogo kidogo, subiri corona iishe. Sasa hivi na corona hamna. Sasa halafu pia nimenunua moisturizer, halafu nimenunua na facial cleanser. Tulivyoongelea pale kwenye ile video kama iliyopita kuhusu kushughulikia uso wako, lazima utumie facial cleanser. Kwa hiyo nimeenda kununua hii hapa, nijaribu ili niwaambieni kama ni nzuri au sio. Mpaka sasa hivi nimeitumia mara moja, lakini inasema ni ya blemish kama mapele kwa sababu ni ya blemish, lakini nikitizama hapa ingredients ina nini, inasema ina matcha tea water na salicylic acid. Salicylic acid ni nzuri kwa watu wenye vipele, inasaidia kusafisha ngozi yako kwa ndani, pores na wadudu and everything kwa ndani. Salicylic acid very good, na white willow bark also extract. Jana nimeijaribu mara moja, iko kidogo exfoliating, kama ina granules kidogo, sio scrub scrub, lakini inavyo vile vidudu vidogo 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 kama ina kuscrub kidogo, so I think it's okay kutumia kila siku kwa sababu it's very very mild. Okay, but I'll let you know how it goes kwa sababu nimetumia mara moja, siwezi kusema kama ndio nzuri au mbaya wala. Haya, tuanze na eyebrows. Eyebrows sijanunua, lakini nilikuwa nayo hapa ya Flormar. Inaitwa, kuna vitu vingine sijapata kama concealer sijapata rangi yangu. Vitu vingi hawana rangi yangu, lakini eyebrow hii sikununua pia, lakini wanayo eyebrow powder niliona mara iliyopita. Sijui kama wanayo cream. I don't think wanayo, ndio maana nikanunua hii powder. Hii shade ni dark ash brown. Kwa hiyo tuijaribu, maana mimi mwenyewe sijajaribu kwenye eyebrows zangu. Kama sijasema, please do subscribe. Alafu also bonyeza ile bell uwe notified, yani kila ninapopost picha wewe unaambiwa, sawa? Naombeni sana msisahau kusubscribe kwenye video yangu, na kama mnazipenda niambieni mnapenda nini, mnapenda video za Kiswahili, mnapenda za Kizungu, mnapenda hivi, mnapenda, niambieni kwenye comments ili niwe najua. Haya, tushafanya eyebrows. Nikwambieni kitu nice, kwa sababu ni powder kwanza. Powder inakuwa kama yani ni rahisi, unaona hata nikiblend hivi inakuwa rahisi kuiblend kwa sababu haijaganda kwenye ngozi kama vile cream na nini nilikuwa nimezoea kutumia. Kweli mimi napenda cream, lakini especially kwa mtu aliyokuwa ni mtu beginner, hujui sana kufanya eyebrows zako, anza na powder. Na hata sio lazima ununue powder kama hii. Hii ndio ni eyebrow powder nzuri, lakini hata kama una eyeshadow palette iliyokuwa ina brown shade iliyokuwa very good for your skin, tumia brown shade yoyote, haina shida. Powder ni powder, okay? Just tumia, na ni nzuri hata kama unataka hii ni nzuri. Haya, sijanunua primer, nimeona wanazo primer, okay, wana blurring primers, sijui other primers, lakini sijanunua, nitanunua siku nyingine, msijali. Lakini tuanze na foundation, sawa? Foundation mimi hapa nimenunua hii matte foundation, inaitwa Mattifying Foundation Oil Free, maana haina mafuta, skin firming and moisturizing. Nasema itakufirm kama kuhisi kama ngozi yako imepanda juu iko ngumu, sio kavu, lakini kujisikia kama hujatepeka tepeka, I don't know.
A new semi-fluid formula with an impressive playtime hides imperfection, evens out skin tone and mattifies with non-oily, perfectly powdered finish. Wanasema tukipaka tutaonekana kama tushapaka powder. We'll see. Tutatest, tutajaribu. Shine control itazuia mafuta, water resistant, yani maji hai, inazuia maji vizuri, water, inazuia maji and complete coverage. Kwa hiyo wanasema ina full coverage, yani inaziba kila kitu. Kwa hiyo ina natural finish, ina light finish, ina velvet finish, ina satin finish. Finish zote inayo hii. Tujaribu. Tujaribu, tujaribu. Mimi nimejaribu shade gani? Medium beige. Kusema la kweli hawana shades nyingi sana. Sawa? Kwa hiyo ni tabu kidogo kutafuta shade na wana foundation aina nyingine. Pengine kwenye aina nyingine utapata shade yako, lakini hii ndio shade niliyopata. Yaani hii ndio ilikuwa ndo closest to my skin tone. Sijui ni nyeupe au ni a bit pink. Naona kama a bit pink. Nazo foundation nyingine kutoka kwao, nilikuwa nataka sasa kuwaonyesha tu hapa shade. Kuna hii hapa shade Cocoa. Kama mtu mwingine yoyote anataka kununua shade yake, tuone kama itakuwepo. Kuna shade hii inaitwa Cocoa. Nitaziweka zote. Kwa hii Cocoa, very nice shade. Shatumia kutoka kwa watu. Kuna hii shade inaitwa Dark Caramel. Wanazo shade nzuri, unajua, kwa watu waliokuwa na deeper skin tone. Okay. Shade hii hapa Cocoa. Naona. Alafu wana shade hii ilikuwa nadhani hii ndio nyeusi yao. Inaitwa nini? Coffee. Hii ndio coffee. Nitajaribu shade medium beige. Kidogo. Mimi hapa ndo hao, ukiniona na unajua kama mimi ni YouTuber mpya, kwa sababu nataka kila siku kufanya ile one side one side hamna kitu, ile niwaonyeshe jinsi ilivyo cover au nini, alafu nasahau. Yaani najitahidi lakini nasahau mpaka nizoee. Lakini unaona hapa nimepaka kama one layer, unaona ndio hizi alama nilokuwa nazo. Huku unaona zimekuwa covered vizuri. Rangi sio nzuri sana. Rangi sio nzuri sana kwangu, lakini sio mbaya. Yaani sio ndo the worst. Kwa hiyo ina cover vizuri, very good coverage, sawa? Mnaonaje? Mimi naona imekaa vizuri. Imenicover vizuri zile alama alama zangu zote, inatosha. Rangi sio kwa sababu iko nyeupe kidogo kuliko mimi. Ningependa ingekuwa kuna shade nyingine chini yake, lakini hawana shades nyingi. Na ndio hivyo inakuwa si vitu sio raha kama hamna shades zenu zote. Na mimi shade yangu kabisa hawana, pengine ni mix mbili mbili, yani ni mix moja dark na nyingine. Hii hapa ndio itakuwa rangi nzuri. Sema iko pink kidogo, na mimi undertone zangu unajua lazima ujue undertone eh. Hii undertone yangu hii sio. Lakini kwa sababu hawana shade yangu. Kwa nini hamna shade yangu? Tanzania tuko wengi rangi hii jamani. Kuna hii moja nzuri sana kwa deeper skin tone, napenda kama nini kutumia hii rangi. Lakini mimi kwa kweli it's not my shade. Sema nitaijaribu kuimix kwa sababu hii ni shade gani hii? Shade number 6. Okay, ndio imekaa hivi. Naona nzuri kwa mtu alikuwa na deep skin tone. Ah. Haya, nitamix na hii ni shade number 2. Nyeupe kabisa. Na hii ni nzuri kwa watu wenye ngozi nyeupe. Sawa? Sijui hata nikizimix zitakuwa rangi sawa sawa. But hii shade nyeupe ni ya watu wenye ngozi ya wenye undertone zile zile ninazosema pink. Kwa hiyo sijapenda kwa sababu sijapenda shade zao. Pink pink sana. Na mimi sina ngozi ya pink. Sina undertone ya pink. Na undertone more of yellow or olive. Kwa shade zao siwezi kupata shade yangu nzuri. Lakini unaona kama ni shade yako, kama unaweza kupata shade yako, ina coverage nzuri. Medium nadhani nikiongeza hapa kama layer nyingine nitapata nearly full coverage, sawa? Kwa hiyo iko vizuri, texture yake nzuri, finish yake nzuri. Nadhani hapa hii ni medium kwa sababu bado naona some darkness, lakini sitaki kuongeza kwa sababu rangi sio ya kwangu. Haya. Yes, yes. For contour, sina contour pia. Kwa hiyo nitachukua kidogo nitaipaka kwenye my face, yani ku contour my.
Ile ile ya shade darker ile nilokuwa nayo. Concealer kutoka Flormar. Kila kitu leo kutoka Flormar mpaka niwaambie sio kutoka Flormar ndo sio kutoka Flormar. Napata creases kidogo. Okay, sasa tumemaliza, sasa tuingie powder. Nimefurahi sana kuona hii powder. Tena wanazo rangi nyingine tofauti. Mimi hii powder niliochukua ni inaitwa Medium Sand. Let's see what it looks like. It's a loose powder ya kuset your face, set your under eyes, set kila kitu. Inakuja na sifter hapa, lazima utoe hii sifter. Yes. Haya, tuna blush hipi, tuna highlighter. Let's tuanze na blush. Maana sijachukua bronzer. Hii ni blush nimenunua inaitwa satin, kwa kama matte lakini not very drying. Halafu inaitwa satin matte blush on. Rangi coral peach. Si mnajua rangi zangu eh, peach peach. Inakuja na kibrush hichi kidogo, tukitumia jamani, tukitumia jamani. No. No, no, no. Tutatumia hii hapa brush hapa from Morphe E3. Okay, ndachukua kidogo. Ina mpaka kimira hivi ndio imekaa hivi. Ina kimira hapa kidogo. Unaweza kuona cheek yako tu, lakini naona pale nitumie mira yangu hapa. Kama una rangi yangu mimi huenda juu inafaa, lakini kama uko a bit darker than me au very very much darker than me, sijui kama itakuwa inaonekana kwenye ngozi yako. Mimi inafaa, inaonekana, yes. Na ni zile blush ilikuwa huwezi kupaka tu mara moja. Na saa nyingine bora hivyo, bora iwe ina less pigment kuliko iwe so pigmented that ukipaka tu ushachafua. Hii unahitaji ku add kidogo, kwa maana yake una kama control hivi, yani huwezi kupaka nyingi ukaushatisha haraka haraka kabla hata wewe mwenyewe hujajijua imeshajaa. Iko very forgiving. Kwa hiyo una time ya kubuild unapopenda wewe, unataka ionekane sana, uonekane kidogo, ukiendelea kubuild inazidi kuonekana. Okay, mnavyoona naendelea tu kubuild kuwaonyesheni mnavyoweza kuifanya ionekane na nzuri, very pigmented, very easy to blend, haijaganda ganda, haiko patchy, iko vizuri. I like it. Sasa hivi itaonekana very powdery na unaweza kuspray uso wako na something spray. Nitawaonyesha, nita spray mwisho. Niko very powdery, lakini mimi huwa sina wasiwasi sana kwa sababu ngozi yangu itatoa mafuta alafu sitaonekana hivi kama katuni. Okay? Haya, nimechukua hii highlighter inaitwa Terracotta Blush On. Pia unaitwa blush. Rangi Romantic Salmon 41 Romantic Salmon. Rangi nimechagua ya pink pink. Wanazo rangi tofauti. Hii ndio inavyoonekana. Let's go. Ah, iko a bit, unaona inavyotoka. A bit dusty. Pray, pray for me. Let's bring it closer. Iko too icy, siipendi. Yaani rangi yake tu kama ina silver undertone. Yaani silver undertone nyeupe sana kutoka kwa ngozi yangu mimi. Lakini iko shiny, so very much but shiny, okay. You know? Okay. Haya, what else have we got? We've got some eyeshadow. Let's play with some eyes, okay? Hii ni kama single eyeshadow, wanaziuza peke yake peke yake. Okay? Nitaandika bei zake pale juu kwenye nini. Hii rangi imenivutia sana. Let's watch it. Let's watch it. Ooh, ooh, imekaka sana. Oh, it's so orange. It's like orange na gold. Like kama orange gold, orange gold. Let's see how it looks like kwenye macho yangu. Alafu tumenunua na hii hapa. Hii ni eyeshadow palette Sunset. Sunset eyeshadow palette ina rangi 10. Let's try it on. Nitawaambia kama hizi eyeshadows ni nzuri, zinafaa, hazifai. Mimi nadhani hii hapa sasa hata sijaipaka kwenye jicho langu, lakini nadhani imekaa vizuri. Ina mpaka mira na hizi rangi nzuri. Let's try them on. Haya, nitaanza na rangi hii hapa number 3. Nitaipaka kwenye my crease. Eh, kuna mtoto ananiita. Hi mama. Na hii tunakwambia na kitoto hicho kina miaka moja. Iko very pigmented. Okay, for my skin tone, very pigmented. Hata for deeper, a bit deep skin tone, au kama haijafaa as kama mimi ninavyotumia as transition, kama una rangi deeper than me itakuwa sio transition kwa sababu itakuwa sio sawa sawa, so near your color, unajua transition eh, itakuwa a bit light.
Kama unaona iko a bit light, unaweza kuitumia all over the lid hapa. Unaweza kuipaka. Kwa sababu wanazo deep, deep colors. Subiri nijaribu. Nitajaribu as many colors kama kadri ninavyoweza, sawa? Tutajaribu, inakuja na kibrush hichi hapa, watch, tutakijaribu. Haya, nitachukua rangi, tujaribu rangi hii hapa. A bit darker yake, tutapaka tu hapo hapo chini. Sawa? Unaona iko a bit darker. Nzuri. Let me see blending. My mama, don't make so much noise, okay my mama? Not bad. Not bad, na ina blend vizuri na ina kimira pia hapa unaweza kukitumia kama uko zako unapaka kwenye gari, sijui kama umechelewa kazini, unajua ina kimira chake hapa kidogo kidogo, alafu ni kipacked kidogo, kwa hiyo unaweza kwenda nacho kila pahali. Kama unataka kuongeza unaongeza, kwa sababu si kikubwa, kinaingia kwenye pasi yako, kiko vizuri. Rangi iko vizuri, mimi nimependa. Mamangu unachafua, mamangu unachafua. Tuende darker kidogo kwa sababu tunajaribu rangi zote. Mama, unafanya fujo mama. Tujaribu hii rangi ya mwisho hapa kuona kama itakaa vizuri. Sawa? Unajua rangi darker saa nyingine inakuwa shida kuona yani, oh, inakuwa shida ku blend saa nyingine. Rangi darker kwa sababu zinaonekana sana kwenye ngozi yako, kwa hiyo unaona kama hazijafanya kazi vizuri, unaona kwa urahisi. Mimi nimependa. We, nimependa, nimependa, nimependa. Kama kuna mtu anakiona hichi ki eyeshadow packed, umetaka kununua, usijali, nunua. Sasa kuna hizi nimetumia zote ni zile matte shades, hazina yani ung'aro ng'aro. Kwa hiyo tutatumia moja ya kung'ara, lakini juu yake nataka kutumia ile shade nyingine ile pale, kwa sababu ndo nimenunua. Kwa hiyo nitatumia hii rangi hii hapa, tabu yake hakuna majina, kwa hiyo ni hii hapa, sawa? Kama maroon maroon. Mama, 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 acha kashajipaka concealer, acha. Kwa brush sioni kama inapakika vizuri, tujaribu na kidole. Unajua Mungu anakupa pia vi. Haya, unaona kwa kidole unaonekana vizuri zaidi. Mwenzangu mimi yes, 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 yes. Kwa hiyo tutajaribu hii hapa. Shade hii hapa. Ndio ile orange shade niliyojaribu, nitaiweka tu tena kwenye crease. Na hii pia inakuja na kimira kidogo. Haya, nitachukua brush, okay? Nitaiwet kidogo na Fix Plus hii kutoka MAC. Just wet kidogo tuone kama rangi itazidi kuwa stronger. Sawa, nimeiwet sana. Wewe, nimewet mpaka basi. Okay, nitai dry kidogo. Haya, let's try the color wet. Much better. Unaona sasa orange imezidi kuwa, yani orange inaonekana zaidi, mnaona eh? Oh yes. Kwa hiyo mkiona rangi kama shimmer, especially shimmer, mkiona kama hampati rangi vizuri sana, jaribuni kuitia maji kidogo au kuspray na spray yote mlokuwa mnayo, mtaona rangi inaonekana stronger zaidi. Nitaipaka na rangi hiyo hiyo tu kwenye inner corner. Wow. Ah, this color is so beautiful. Happy, I'm happy, I'm happy. Yes, yes. 23,000 yani. Hamwezi pata rahisi ya zaidi ya hiyo. Mnaweza? Hamwezi. Sasa nifanye jicho pili alafu nitarudi tuendelee. Nimezipenda kwa unaona tuna fallout kidogo imeanguka hapa. Usijali, ehe, una flick tu kidogo, especially kama uso wako usha powder itakuwa kwa rahisi kutoa yale rangi ziloganda. Basi gone, zishaondoka. Ona, tuombe Mungu itakuwa kwa precision. Hawasemi kama, wanasema tu ni nyeusi, nyeusi intense basi. Sasa sijui inatakiwa kuwa lengthening au inatakiwa kufanya kope zako zionekane thick, hatujui, tutaona. Sasa lakini sitaki kuongea sana kwa sababu ukiwa unanunua mascara mpya inakuwa kama watery kidogo, inakuwa bado haijachanganywa. Unatakiwa kuifungua ipate hewa kidogo. So ifungue iache wazi, ifungue yani uanze kutumia kama mara moja, mara mbili, mara tatu, alafu ndio utakuja kujua kama ni nzuri baadaye. Lazima saa nyingine mascara zingine zinahitaji muda kidogo zikauke kauke, ndio utaona zinafanya kazi vizuri kuliko ile siku ya kwanza utatumia. Kwa sita judge sana kwa leo, lakini nitawaambia kwenye video nyingine nikiwa nafanya video, nikiwa naitumia, nitawaambia kama imekuwa nzuri, naipenda au siipendi. Yeah, sio mbaya. Sasa lakini tutaona potential yake baada ya muda.
Nzuri. Sasa kuna wanampaka eyeliners hizi hapa, kuna hii nyeusi na hii ya brown. Hii brown ya kwangu. Hii brown ya kwangu ya muda mrefu. Hii natumia clients, kwa leo nitatumia hii ya kwangu. Hey, na mtoto hapa kaimwaga yote, unaona eh? Mpaka iko kwenye floor yangu. Hii ninayotumia hapa ni rangi ya brown, unaita Flormar Master Lip Master Dip Liner. Brush ni felt tip. Rahisi sana kutumia. Inaitwa Flormar Weightless Matte Lipstick. Very very nice. Tena very very long lasting. Sitajaribu leo kwa sababu nishajaribu. Na hii liquid, hii lip shine kama ni lip gloss lakini ina rangi, yani rangi yake iko quite strong. Subiri niwaonyeshe. Na hii nimeitumia jana na leo, naipenda sana, very comfortable na very very nice. Very nice. So hata lazima uvae lipstick chini yake kwa sababu inayo itakupa rangi pia. Mamangu, that usije kaiharibu eh. Sasa hivi nilikuwa naisifia hiyo palette. Kwa hiyo tutajaribu hii hapa, nilikuwa sijawahi kujaribu hata sijui ni nini. Ni lipstick, liquid lipstick. Inaitwa Kiss Me More Flormar Lip Tattoo. Ha? Fungua basi. Ni kama liquid lipstick lakini nadhani ni matte. I hope, sijui haijaandikwa. Hii ni shade number 7. Mamangu acha. Tujaribu. Ah ah. Actually ni liquid lipstick. Shape yake kidogo inakuwa shida kupata ile correct line, lakini very pretty color. Si mnajua rangi zangu. Kuna vitu hapa nilipokuwa nimependa sana na kimoja ni foundation nimeipenda. Okay, imekaa vizuri, imekaa vizuri. Okay, rangi tu sio rangi yangu vizuri na wana shida. Kwa hiyo kama unaweza kupata rangi yako nenda katizame, hawana rangi nyingi sana. Hawana rangi nyingi za kutosha yani kabisa. Zile hazitoshi watu wote. Lakini kama unabahatika kupata rangi yako, you are lucky. Okay? Because it's good and it's quite reasonably priced. 22,000, kwa hiyo bei ni nafuu. Kama mnaweza kupata rangi yenu, yes, kanunua. Okay? Kama hamjapata pia ni bei nafuu, hata mnaweza kununua mbili mkamix kama mnaweza. Hiyo ni shida pia. Kazi hiyo ni shida pia, sio vizuri kwa lazima watu wa mix. Unajua unataka kutengeneza shades za watu wote, sote tuna ngozi na sote tunataka foundation. Kwa nini hizi kampuni hazielewi? Okay? Haya. Eyeshadow nimependa, I will use this especially for my natural looks, siku za kukaa nyumbani, siku za kwenda, unajua vitu vidogo vidogo. Hata vitu vikubwa kama unataka brown afu katumia shimmer shades zingine kutoka palettes zingine kwa kutoka usiku wa nini. Hii hapa, yes, nimeipenda, napenda hii rangi, mnajua mimi napenda orange. Mascara is fine. Okay, it's not the best, it's not the worst, but ndo nimekwambia ni hii ni mara ya kwanza, kwa siwezi kujua vizuri, but so far so good. Okay, blush a bit light. Rangi is a bit light, but it's not bad. I'll use it. Okay? Pengine sasa hivi inaonekana inazidi kuonekana light kwa sababu ya hii hapa. Hii hapa sipendi. Hapa naiona rangi nzuri. Is a bit too light for me. Rangi nyeupe sana. Wala alafu haiko very shiny. Sijisikii kama ndo niko shiny, no. Nimekaa nimepaka chalk. Sipendi. Sipendi, sipendi, sipendi. Pengine naweza kuitumia kwenye hina kona. Tujaribu. Kitu chochote unaweza kukitumia. Hata kama vipi wewe kitumie tu. Unaona? Ime light ile brown kidogo meka pink. Anything, use it. Okay? Eyebrows, okay, good. Lipstick feels nice, lightweight, nice color, pigmented, yani rangi imekaa vizuri. Mimi napenda lipstick zao kwa kweli. Hapa nishatumia mimi, nishakwambia ninaipenda tu, nitakuonyesheni tu kwa sababu rangi zinafanana. Nitaweka daga. Unaona shine. Yes. Kila siku nilikuwa naitumia peke yake. Basically jana na leo nilikuwa naitumia peke yake. Yes. Yes. Yes, ma'am. Who's this? Kwa tumemaliza. I love you guys so much. Naona naendelea kuongea tu hapa. Mascara nishaongelea kila kitu eh. Mascara everything good good good. Okay? I hope you guys enjoyed the video and if you did, msisahau kutoa subscribe. Kutoa subscribe. Msisahau kubonyeza subscribe. Halafu msisahau kuweka thumbs up. Halafu ring ile bell ili mnakuwa mnaambiwa whenever I upload a video. Okay? Okay. Bye my loves.